Kuelekea mchezo wa nne wa klabu bingwa Afrika wa Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca ambao utachezwa siku ya Desemba 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally amezindua hamasa, lakini kubwa kuliko yote, hamasa itazinduliwa Mbagala na Misso Misondo na geng yake na watakuwepo. Hivi ndivyo walivyozindua mbele ya waandishi wa habari leo, lakini amepiga mikoti kama washikaji zake Misso Misondo.
Na tena ambao mwayo katisha.
Inatosha.
Inatosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi koti eh? Misso Misondo eh? Kwani vue la kibazameni kweli. So ungenipa hilo. Kana maridadi ili nalo. Ungenipa hilo. Tu special ile. Bane, jipitie. Sijakosea. Naona umepita mkono mwingine. Bane, umeweka nini humu? Mbona fiki mwisho?
Ukivaa unasema kabisa umpigaje? Sema kabisa umpigaje?
Na kofia. Unavaaje sasa?
Oh, mpe hiyo, mpe hiyo.
Bane, umepigaje hapo? Tushtue kidogo eh? So. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, nimeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi. Ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania. Na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Misso Misondo mipigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunakaje mbele pale?
Tumemfuata DJ.
Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo. Tumefuata Simba.
Utaongea.
Haina.
Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Misso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Misso, karibu. Nisimame nyuma Misso hapo eh? Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema wewe Misso Misondo mtakuwa mnaitikia wote.
We Misso Misondo.
Mnapigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16, siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu, unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Kweli.
Nitakuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana, siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa ya kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa iko comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo tunapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana, makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.